Mimi kwa jina naitwa Athuman Tawakal, ni meneja mradi kutoka shirika la Hellen Keller International Dar es Salaam. Approach yetu kubwa ambayo tunaitumia katika mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunawafundisha community health workers, wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kuweza kupita kaya kwa kaya kuwatambua wagonjwa wa cataract, na hii tumeichukua katika mradi wetu mwingine ambao tuna support wa vikope au trachoma, ambao huu pia tunatekeleza katika mkoa huu wa Mbeya, wilaya hii ya Mbarali, sambamba na mikoa mingine ya mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe, tupo pia mkoa wa Iringa na mkoa wa Manyara. Na tumeona ni approach ambayo inatusaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia jamii kwa asilimia kubwa, kwa sababu hawa watu na training wanatoka katika ngazi ya jamii na wanaweza kufikia kaya nyingi. Kwa hiyo wakati wanatambua wagonjwa wa vikope, tunawatumia nafasi hiyo hiyo pia kutambua wagonjwa wa cataract. Kwa hiyo wanaorodhesha hawa wagonjwa na baadaye timu yetu ya wataalamu kutoka hospitali ya wilaya wataenda kuwathibitisha, na hapo ndio tutapata wazo la kuandaa kempu kama hii ambapo sasa tunajua ni wagonjwa gani na wanatoka wapi, tutaenda kuwafuata, lakini pia wengine waliokuwepo karibu tunawaalika wanakuja wenyewe na tunaweza kuwapatia matibabu. Na haya matibabu tunayotoa kwa kweli ni matibabu ya bure, kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwa wananchi wetu katika kuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi wetu kujikinga na uono ambao unaweza kuzuilika, na hii ni moja ya mission yetu kama shirika la Hellen Keller pia. Kwa hiyo tupo hapa na tunashukuru tumepata sapoti nzuri sana kutoka kwa wenyeji wetu, na tunategemea kufikia tarehe 20 tutakuwa tumefikia malengo yetu. Na huu mradi kwa kifupi unafadhiliwa na wenzetu wa Himalayan Cataract Project au HCP, lakini sambamba na Hellen Keller, wote tunafadhili huu mradi. Mpaka sasa hivi kwa Mbeya peke yake tunaweza kufikia wahudumu takriban 667, na hii idadi inafanana katika mikoa mingi kwa sababu tunafundisha wahudumu kutoka katika kila kitongoji. Kwa hiyo kulingana na idadi ya vitongoji ndio idadi ambayo wahudumu nayo, labda kwa vitongoji ambavyo kidogo vikubwa tunafundisha wawili hadi watatu kulingana na mazingira halisi ya maeneo ambayo tunatembelea. Na hii tunaenda kwa kila kijiji, kwa kila kitongoji na kwa kila kata katika wilaya husika. Kwa wahudumu ngazi ya jamii tumeweza kuwafundisha kuweza kutambua wale ambao wenye dalili zile za mtoto wa jicho na vikope, lakini pia kuweza kuorodhesha na kuwapeleka kwenye ngazi nyingine ambayo sasa kuna wataalamu kutoka ngazi ya halmashauri, hospitali ya wilaya, ambao tayari na wao tuliweza kusupport kupata mafunzo ya kuweza kubaini vizuri. Kwa hiyo wao wakishatambua, wataalamu wanaenda kuwathibitisha kabla sasa kuwaleta katika kempu husika. Mapokeo yamekuwa mazuri sana kwa sababu mafunzo yetu yote kwanza yanahusisha uongozi wote kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji mpaka vitongoji. Kwa hiyo wahudumu wamekuwa na ushirikiano wa kutosha sana kwa sababu ni wamechaguliwa na viongozi wao katika maeneo yao husika. Kwa hiyo wamekuwa wametupa ushirikiano wa kutosha, na wa viongozi wao ndio wasimamizi wakuu wa zoezi zima wakati wao wanatembelea katika kaya. Kwa hiyo tumeweza kupata mafanikio makubwa sana kwa kupitia wao. Kwa kweli kwa upande wa miundombinu tunaona kuna miundombinu mizuri kwa maana ya hospitali ya wilaya. Tunapongeza sana serikali kwa jitihada zao ambazo wamezifanya. Majengo mazuri. Leo kwa mara ya kwanza tunaanza kufanya huduma hizi katika theater ambazo za kisasa kabisa. Na tunahamasisha zaidi na vitengo vingine pia vipate support ya kutosha, hasa kitengo cha macho kwa sisi ambao tuna support macho, tuweze kuhakikisha kwamba tuna miundombinu ambayo inaweza kusupport na kuendeleza zaidi kuboresha huduma kwa maana ya theater za macho rasmi za kisasa, ili sasa tuweze kuhakikisha tunatoa huduma ambazo ni kiwango cha juu.
Kwa majina naitwa Willibrod Alfred Mkwama, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Nimetokea katika kijiji cha Mpolo, kata ya Utengule Usangu. Nahudumia kitongoji cha Mangoi kilichopo kijiji cha Mpolo. Shirika lilitupa mafunzo ya kuweza kuwatambua wagonjwa wa vikope pamoja na mtoto wa jicho katika vijiji vyetu tunavyotoka.
Tuliweza kupewa mafunzo namna ya kumtambua mtu mwenye ugonjwa wa vikope. Tulielezwa kwamba unapopita nyumba kwa nyumba kwenda kuangalia wagonjwa wa vikope, kwanza tulielezwa kwamba vikope ni nini, tukaelezwa kwamba vikope ni namna ya kumuona mgonjwa wa vikope ni vile kope moja au zaidi zinakuwa zimelala ndani ya jicho. Huyo ndo mgonjwa wa vikope ambaye anatakiwa afanyiwe matibabu. Kwa hiyo nikiwa kama mhudumu nikawa nazunguka kuwaelekeza watu na kuwatafuta wagonjwa wa namna hiyo. Nilikuwa napita nyumba kwa nyumba kumtambua mgonjwa wa vikope. Kwa maelezo tuliopewa, tulikuwa tumepewa kuna kataa ambako kalikuwa kanatusaidia kuakisi mwanga wa kumulika jicho ili kuweza kuona kope hata kama ni ndogo imelala ndani ya jicho, aidha moja au zaidi imelala, ili kuweza kuiona kwa urahisi. Kwa hiyo ulikuwa ukipita, inatakiwa upite nyumba kwa nyumba ujieleze vizuri kwamba mimi ni mhudumu, na nadhani katika kijiji unakuwa unatambulika, ila inatakiwa ueleze vizuri. Sasa mhudumu ndio umefuata nini nyumbani, kwamba mimi ni mhudumu nimekuja hapa, kuna matibabu, kuna wagonjwa tunaangalia, kuna fursa imetokea matibabu bure, inatakiwa watibiwe wagonjwa wa vikope pamoja na mtoto wa jicho kama anapatikana. Kwa hiyo ni hivyo, nitakiwa nipite nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo katika kupita nyumba kwa nyumba hivyo, kuna baadhi ya watu wanakuelewa kwa uharaka, wengine unaweza ukatumia siku 2 hadi 3 unapita nyumba moja hiyo hiyo, ili mradi tu apate kuelewa ili akupe ushirikiano katika hilo zoezi. Mwitikio ni mkubwa sasa, hususan katika kijiji changu mimi, kitongoji changu. Kitongoji kilikuwa na nyumba kama 90, kaya kama 96 hivi. Katika hizo kaya 96 nimepata katika kitongoji changu nimepata kama wagonjwa 6 hivi wa vikope, ambayo hata wenyewe tu madaktari walishangaa kwamba katika vitongoji vyote vya hii kata vingine ni vikubwa kuliko hata hiki chako, lakini umeibua wagonjwa wengi sana. Wagonjwa 6 ni wengi sana, ambao kumpata mtu wa vikope inakuwa sehemu nyingine vijiji kadhaa tunakuta hatujapata hata mtu mmoja. Mimi mafunzo niliyopata mpaka sasa hivi niseme nimeyapokea vizuri, maana hadi saa hizi tu bado nayafurahia, hususan baada ya kuyapata na kuyagundua kwamba naendelea kuwagundua wagonjwa. Nikiona mtu mpaka sasa hivi niseme katika kitongoji changu au katika kijiji kwa ujumla, mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu hata kama mtu tu anaumwa jicho la kawaida anakuja ananiambia, "Halo, naomba uniangalie hii jicho tatizo nini?" Nakwambia sawa sawa. Nikimwangalia namwambia mbona hili jicho halina hata vikope wala halina mtoto wa jicho. Kwa kuwa nilielekezwa mtu wa namna hiyo, unaweza kumwambia hata aende duka la dawa akachukue dawa, labda ni macho ya kawaida. Lakini mpaka sasa hivi nafurahia mafunzo niliopewa, kwa sababu mpaka sasa hivi yani nimekuwa kama ni mfano ambao naendelea kutafutwa katika kijiji. Sasa hivi tu hapa nimekuja katika hospitali hii hapa, mimi niseme ni bibi yangu ambaye ameumwa huo mtoto wa jicho. Nilipigiwa tu simu kwamba hebu bwana njoo muangalie, baada ya kusikia nipo katika hili shirika ambalo tunafanya nalo kazi. Nikaambiwa njoo muangalie huyu ana shida gani. Nilipofika nikamwangalia nikasema mbona ana mtoto wa jicho. Wakasema sasa wewe umejuaje? Nikasema tulipewa semina namna ya kumtambua, namna ya kujua namna gani. Yaani nikamwambia hebu ziba kwanza hili jicho. Kaziba, nikikaa mbali fulani namwambia hapo unaniona anioni. Nikisogea hapa nimfanye hivi haoni kabisa. Nikasema mtoto wa jicho nitakiwa apate matibabu. Leo nipo naye hapa katika hospitali ya wilaya hapa. Mpaka sasa hivi anafurahia kabisa, maana ananiambia alikuwa haoni hapo awali, alikuwa akiziba jicho moja, hata mimi tu ananijua kwa sauti, kwa sababu ni bibi yangu, ananitambua kwa sauti tu kwamba huyu mjukuu wangu fulani. Lakini kwa saizi anaziba, ananiambia anaona vizuri, ingawa bado anaendelea kupewa dawa, lakini amesema kwa sasa hivi maumivu kidogo tu, ila anafurahia kwa sababu anaona. Awali hapo alikuwa haoni kabisa hilo jicho.